Yes bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa bwana hapa kilichonifanya niwashe mic, utambulisho wa Selemani Mwalimu maarufu kama Gomez kutoa Young Africans, na hii imekuwa surprise kubwa sana ambayo watu wa soka wengi hapa nyumbani Bongo hawakuitarajia au hawakuitegemea kutokana na siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 2026, tamasha la Simba Day ilikuwa ni surprise kwa wanasimba. Selemani Mwalimu alitambulishwa moja wapo ya wachezaji ambao wataungana na Simba kuelekea msimu wa mwaka 2026-27, na wanasimba alifurahi kwelikweli kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya Simba na Wydad Athletic Club, Wydad wakimhitaji mchezaji wao na Simba Ahmed Ally alishazungumza kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Simba, lakini Wydad wakaja akatoa taarifa kwa umma wakisema kwamba bado Selemani Mwalimu ni mchezaji wao na alipoti kambini. Aliporipoti baadaye Simba kuna pesa ambayo alitakiwa kuilipa kwa ajili ya kumpata tena Selemani Mwalimu. Mwanzo alikuwa hapo Simba pia kwa mkopo, lakini kilichotokea leo hii tunaona ametambulishwa Young Africans. Surprise kubwa, na kupitia page yao ya Instagram wameandika pale Young Africans, ikionekana picha ya Engineer Hersi Said wakisema surprise, na anaonekana pia Selemani Mwalimu wakisema kwamba Selemani Gomez wakimtagi pale ni mwananchi tuliwaambia anafanya mazoezi timu ndogo, anakuja kuanza msimu klabu kubwa. Ndio kitu ambacho wamekiandika Young Africans kupitia page yao ya Instagram. Imekuwa surprise kubwa na pengine imewaumiza baadhi ya mashabiki wa Simba. Sasa sikia kile ambacho anakizungumza hapa Mchome Mapovu ambaye amenifanya niwashe mic hapa nikuletee maoni yake baada ya kuona Selemani Mwalimu ametambulishwa upande wa wananchi, ambapo msimu uliopita alitumikia Simba Sports Club akitokea kule Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca nchini Morocco maarufu kama The Red Castle, na alikuwa Simba kwa mkopo, lakini tunaona ametua hivi sasa Young Africans. Bado hajatupa undani wa habari kwamba Selemani Mwalimu ameenda Young Africans kwa mkopo au amemnunua, na pia ataitumikia kwa muda gani kama wamemsainisha mkataba. Basi msikilize Mchome Mapovu, lakini kabla ya yote subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Autokala, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja.
Engineer, soma hiyo Igwe. Engineer Igwe, Engineer Igwe. Guys, moyo wangu hauna nafasi ya kuumia. Nishaumizwa sana na Simba. Sasa hivi Yanga wakifanya kitu kizuri na wapongeza. Hatuna muda. Sisi tushaonekana ni wajinga, mashabiki wa Simba hatuna akili. Tunaektiwa. Maigizo ndo sehemu ya maisha yetu wana Simba. Maigizo kwa Selemani Mwalimu saliongea na sisi Simba Day. Niko kwenye ndege. Tumemalizana naye. Oh. Huyo hapo Yanga. Na akapiga picha kabisa Yanga. Na wamemcollaborate Yanga nabe au tuseme ni AI. Kiongozi wa mpira ni Engineer Hersi. Uliona Yanga Day wanaongea? Uliwaona? Wameposti video tajiri GSM anamshikashika hivi Simba. Nikanajiuliza kwa nini tajiri anamshikashika Simba? Kiko wapi? Oh, Selemani Mwalimu kashamalizana. Engineer umepoa. Engineer umepoa. Guys, siumii tena. Taumia mpaka lini? Kilichobakia Yanga ni kupewa kombe lake. Kitu nachohakikishia Yanga wana viongozi wa mpira ambao hawana maneno mengi. Tajiri watuambia pesa iko benki, Selemani Mwalimu anaenda Yanga. Selemani Mwalimu anaenda Yanga, pesa iko benki. Engineer umepoa. Acha tuwapongeze viongozi wa Yanga, tutafanyaje? Viongozi wetu ndo wale. Nahisi kama naota. Nahisi kama naota. Guys, nilikuwa nikilala leo naota kitu kinanikaba, kinaninyonga, kinataka kuniua. Nikaa naogopa. Naingia Instagram, jamani, jamani, taarifa ninayokutana nayo. Yanga mnatutaka nini? Yanga mna wafuadi wawili. Mnatutaka nini? Mna wafuadi watatu. Selemani Mwalimu ndo tunayemtegemea huyo huyo.
Sele tunayemtegemea mmepita naye. Sele ameongea na sisi Simba Day, Selemani Mwalimu, au ile ilikuwa AI? Mniambie wanangu, aliyetuambia yuko kwenye ndege anakuja ilikuwa AI? Simba sisema mmemalizana naye. Oh my God, nahisi kama ndoto, nahisi kama naota, naogopa. Engineer Hersi Igwe, Engineer Igwe, Engineer Igwe, Engineer Igwe. Na ndio maana nilisema kiongozi wa mpira nchi hii ni Engineer Hersi. Kiongozi wa mpira nchi hii ni Engineer Hersi kabisa, ni Engineer Hersi, kiongozi ambaye tajiri yake hela ikai benki, hela ikai benki. Unawekaje hela benki tajiri? Selemani Mwalimu huyo hapo. Sasa ajiulize Simba, jiulize Simba, jiulize Simba, tunaendaje Zanzibar? Forward yule miguu mirefu yule Dumbia. Mimi nilikuwa naamini dabi.
Yes, hayo ndio maoni ya Mchome Mapovu, kile ambacho kwa upande wake anakizungumza, kile ambacho anakisema baada ya utambulisho wa Selemani Mwalimu Gomez pale Young Africans, akiona kama yeye amechoka sasa kuumizwa pengine na mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu yao Simba Sports Club. Hebu kama wewe ni shabiki wa Young Africans, shabiki wa Simba, na niachie maoni yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Rangi zao aina mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, Standard, Tina, Puti, zote hizo kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.